Mheshimiwa Eugene Wamalwa wasalimie.
Harambee! Hebu toa vidole hadi Kasongo aone, sawa sawa. Mnajua bado wako area. Hebu twende harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Zakayo, Kaongo, watu wa Machakos, hamjambo? Leo mna bahati kama ya mtende. Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hii Machakos leo mumekuwa na serikali mbili. Serikali inayoondoka ya Bwana Kasongo na serikali inayokuja. Muko tayari kupokea hiyo serikali? Hapa tukiwa hapa Machakos town, na hapa Machakos ndio ilikuwa the first capital city ya Kenya. We have five capital city, I mean, five cities tuko nazo, but under the able leadership ya governor wetu Wavinya, serikali yetu tukichukua hii Machakos must be a full city. Muko tayari? Hamuko tayari? Kwa hivyo tumesema hivi, huyu Kasongo lazima akuwe one, na tukisimama hapa muko na the next president of the Republic of Kenya. Tukiwa hapa muko na the next deputy president of the Republic of Kenya. Tukiwa hapa muko na the next prime minister of Kenya. Muko the next speaker na attorney general. Muko tayari kupokea serikali mpya? Hebu nione mnaosema Kasongo aende mpokee serikali mpya. Mtu wa kwanza kuuawa Gen Z alitoka hapa kwenu, Rex Masai, mjukuu wa Muindi Mbingu, kiongozi shujaa ambaye pia ni relative wa huyu gavana wenu. Leo Kasongo amerudi huku kwenu without an apology kwa watu wa Machakos kwa kifo cha Rex Masai. Leo tumesema hivi, lazima Bwana Kasongo awe accountable na serikali yake kwa mauaji ya Gen Z wetu. Kusimamisha uuaji wa Gen Z, Ruto must. Ushuru amezidisha, wanabiashara wanaumia. Ameanza kuita watu State House, anawapa pesa kidogo kidogo. Hapa kwenu amechukua watu 5,000, anawapa kila mtu 10,000. Watu wakikula State House, hapa Machakos mnashiba? Mnashiba? Aende asiende jamani? Tumesema hatutaki siasa hiyo ya hongo na uongo. Thank you, God bless you all.
Mheshimiwa Mbui, Mheshimiwa Mbui. Oh, okay, Mheshimiwa Robert Mbui, karibisha Muturi. JB Muturi.
Asante, asante Wiper. Your Excellency, leo tumepata watu kule kwetu, hata ndio kwa maana nilitoka huko mapema.